Bila amani hakuna maendeleo na maisha kwa ujumla hayapo. Kwa hiyo sisi tuliopo hapa hatuhitaji kusafiri kwenda mbali, kwa maana ya hapa Tanzania, ili kujifunza madhara ya ukosefu wa amani. Tumekuwa tukishuhudia idadi kubwa ya wakimbizi tunaowapokea kutoka nchi za jirani na kuwahifadhi katika kambi mbalimbali za wakimbizi, na changamoto za maisha wanazozipata zinatupa picha halisi ya umuhimu wa kuthamini na kuitunza amani tuliyonayo. Hivyo kama taifa tunapaswa kuungana na Umoja wa Mataifa na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku hii muhimu ya amani. Tunaungana na wadau wote wapenda amani na kutoa wito kwa kila mmoja wetu kudumisha, kulinda na kuendeleza amani popote alipo. Ndugu washiriki, kwa namna ya pekee napenda kupongeza Umoja wa Mataifa kwa uchaguzi wa kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema chukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa amani endelevu. Chukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa amani endelevu. Uko uhusiano mkubwa sana kati ya amani na mabadiliko ya tabia nchi. Chanzo cha kupotea kwa amani katika baadhi ya maeneo sio ugomvi wa kisiasa, sio ugomvi wa kibiashara. Wakati mwingine chanzo kinakuwa ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hali ikibadilika, watu wakawa na njaa kwa mfano, ni lazima binadamu hawezi kukubali kufa, atakitafuta kwa nguvu yoyote. Anapokitafuta kwa nguvu yoyote, maslahi ya njaa yake itagongana na maslahi ya mwingine mwenye chakula, amani itatoweka. Hali ya hewa inapobadilika kwa sababu ya uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za binadamu, na hasa katika uharibifu wa mazingira kwa kukata miti na kuharibu vyanzo vya maji, maji yakitoweka, watu watapambana kutafuta hayo kidogo yaliyopo, na katika harakati ya kugombea, vurugu itatokea katika jamii na maeneo mengi. Hata hapa nchini sasa hali ni hiyo. Walioko kwenye upstream, kwenye juu yanakotokea maji, wanayahitaji na wenyewe maji sana. Walioko chini wanayasubiri, hayapatikani. Wanapotoka kwenda kufanya yapatikane, yashuke huku chini, wale kule juu wanakuta wana silaha, wanaambia huku hampandishi, nyinyi kwenu huko chini. Hiyo ndio trend iliyoko sasa. Ukipita katika kila kijiji vilioko mabondeni, misururu ya foleni za maji. 90% ya ugomvi kwenye vijiji, na mnavyoona zile misururu ile ya maji, foleni kubwa hapa na kule, pale lazima familia na familia zitagombana, mtu na mtu watagombana. Kwa hiyo dada zetu, mama zetu, watoto wetu, maana sisi kwa mila zetu za Kiswahili, za Kiafrika, Kitanzania, wanaokwenda kuteka maji ni watoto wa kike. Pale kunaitwa watu wanaitwa mabouncer pale. Lazima uwe bouncer ndio upate maji. Na kuna wababe wa maji, yaani anasubiriwa, wanamsubiri afike. Huyo akifika ndio ile familia yao itateka maji yote, alafu wengine wanasubirishwa kwanza. Sasa akitoka huku kagombana, kapigwa kofi, si kavimba kidogo, mume wake akienda kuambiwa naye anakuja, kwa nini mmegombana?
Hii ni mifano midogo ya migogoro midogo midogo inayopoteza amani, kwa sababu kuvunjika kwa amani kunaanza katika levo ya mtu na mtu, baadaye levo ya kikundi, baadaye mtaa, baadaye kijiji, baadaye kijiji na kijiji, baadaye wilaya na wilaya, mkoa na mkoa, baadaye nchi nzima inaingia kwenye machafuko na inaweza kuvuka mipaka ikawa nchi na nchi. Katika kushare rasilimali hizi za asili, moja ya chanzo kikubwa cha kuvunjika kwa amani ni kuharibika kwa mazingira na kuna kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Taifa kwa mfano, tunatekeleza miradi mbalimbali tukiamini kwamba kwa kuwafanyia watu hawa tunawataka wawe na furaha, kwa sababu amani msingi wake ni furaha. Unaweza ukawa una kila kitu, lakini kama hauna furaha ni kazi bure. Kama msingi na chanzo na hitimisho la amani ni furaha, na ndiyo Plato aliwahi kusema katika baadhi ya maandiko yake, alisema the highest good in life is happiness. Kama una mali hauna furaha ni bure. Kama una nchi nzuri na rasilimali nyingi hauna furaha ni bure. Kwa hiyo kazi ya serikali yoyote duniani ikiwemo na serikali ya Tanzania ni kuijenga nchi ili watu wapate huduma za kijamii vizuri, ili wawe na furaha. Wakipata huduma nzuri wanakuwa na furaha. Lakini furaha hiyo haifikiwi kwa sababu kazi ya jitihada ya kujenga inavurugwa na hali ya mabadiliko ya tabia nchi inayopelekea majanga. Unahitaji mvua sasa huipati, inakuja mwezi mwingine ambao hukuzoea, na we mbegu umeshasia chini na haioti. Unahitaji maji lakini wakichimba unakuta maji hakuna, kwa sababu tumeharibu mazingira, na kwa hivyo namna ya kuhudumiwa kwetu kunakuwa kugumu. Tunatengeneza barabara kwa pesa nyingi, lakini tunafyeka kwenye sehemu za miinuko na milimani, hivyo maji yakishuka yanateremka kwa spidi kubwa, yanabomoa madaraja na barabara. Kwa hiyo kila mwaka tunaendelea kujenga, tunarudia mle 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 mle, lakini source tumeharibu mazingira. Kwa hiyo mazingira yana uhusiano mkubwa na ufanisi katika utoaji wa huduma za jamii, lakini pia katika kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo nishime sisi wote kama tunaonia mamoja, tujaribu kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira yetu na kuhakikisha mazingira yanatutunza, na iwe rahisi sisi wenyewe kufanya mambo ambayo yatuhakikishia maisha bora. Mabadiliko ya tabia nchi ni janga linaloumiza vichwa vya nchi zote duniani, hasa kwa kuzingatia athari zake zinazoendelea kushuhudiwa siku hadi siku. Mabadiliko haya haishii tu kwenye athari za kimazingira, bali huathiri moja kwa moja shughuli za kiuchumi na ustawi wa jamii kwa ujumla, na hivyo kuhatarisha amani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameitisha mkutano unaofanyika tarehe 23, nafikiri kesho kutwa. Moja ya ajenda kubwa ambayo itajadiliwa ni hali ya mabadiliko ya tabia nchi yanayotokana na greenhouse gas emission, na hiyo kwa tafsiri nyepesi ni hewa ukaa, yani hewa joto inatokana na kuongezeka kwa carbon dioxide nyingi kwenye atmosphere, na hivyo inatishia kwenda ku break the ozone layer, na hivyo kusababisha joto liwe kubwa duniani. Dunia sasa ina migrate, inataka kutoka kwenye matumizi ya kutumia magari yanayotumia mafuta, kwa sababu hayo ndiyo yanayozalisha kwa kiasi kikubwa joto ardhi.
Lakini pia yanazalisha carbon dioxide nyingi. Na eneo jingine ambalo linazalisha joto ardhi nyingi zaidi ni eneo la umeme, uzalishaji wa umeme kwa kutumia mafuta mazito. Kwa hiyo dunia inaweka mkakati wa kuhama sasa kutoka kwenye kutumia mafuta kwa kuchoma mafuta katika magari na mitambo ya kuzalisha umeme, ili tuhamie kwenye kutumia umeme wa kawaida kwa kuchaji, kama unavyochaji simu alafu unatumia. Teknolojia hiyo mpaka ije ifike kwetu sijui itakuwaje, lakini mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa yanatokana na ongezeko la carbon dioxide kwenye atmosphere.